Namba.
Mimi nafikiri kwamba mazingira utazoea tu. Ingawa muda mrefu sana ulikopo huko. Maana nyumba inaonekana ni kubwa sana.
Lakini sio mbaya, sasa hivi naona kama nishaanza kuzoea, tofauti na jinsi nilivyofika mwanzoni, nilikuwa nanipa wakati mgumu.
Maana ulipokuja leo tulikuta majani mengi ndani huko.
Ah, sipo huyu kijana anafanya hizo kazi, kwaga anafanya kazi muda wote, anafanya mazingira kuwa safi. Mimi ningeweza kufanya kazi zote hizi?
Maana niliona huko majani yamepunguza punguza huko, nikahisi majani yatakuwa yalikuwa mengi sana.
Ah, inaonekana waga kila akiota anayapunguza, kila akiota anayapunguza. Kwa hiyo ndio kazi ilomleta hapa.
Basi sawa. Ila ndo kama hivyo mzee ambaye amenisisitizia sana kuhusu hizo pesa. Jitahidi kwamba kesho mapema tu ukae kwenye akaunti. Kwa sababu sasa hivi unajua watu imani imepungua.
Haina shida, mimi hilo swala nalifanyia kazi, nitahakikisha kwamba naipeleka. Siwezi kukaa nayo ndani, pesa nyingi kama hivyo nikae nayo ndani ya kazi gani?
Kwa hiyo usingepata mfanyakazi wa ndani yule akiwa anakusaidia zile kazi za ndani kipindi wewe labda una mizunguko yako, anakusaidia kazi za kupika pika hizi na kazi zingine za usafi.
Ah, kwenye swala hilo mimi huyu ananitosha bwana.
Yule
Sipendi basi, mimi sipendi ukasema hiyo proportion ya watu unajua. Kwa hiyo kijana naona anatosha sana, unanisaidia vitu vidogo vidogo afu vitu vingine anafanya mwenyewe.
Ah, basi sawa, hiyo ni wewe tu. Kwa sababu mimi nilikushauri hivyo kwa sababu si unajua bana Frida, wewe mambo mengi, mizunguko mingi. Lakini kipindi ya upo yeye anasolve, kwa sababu nimeangalia huyu kijana ambaye anadili sana huko nje kwenye garden.
Anafanya vizuri.
Sawa.
Anafanya vizuri. Kwa mambo mengine ya ndani mbona ya kawaida kwa mwanamke kufanya. Sio kumtegemea au sigila au nini. Mimi sina watoto, sina familia kusema itakuwa inanisumbua.
Sawa sawa. Basi poa Frida. Mimi naomba niende. Ya, mimi naamini tutawasiliana. Ila tu nikusisitizie tena kuwa makini na kodi namba. Kwa sababu si unajua nyewe wanawake. Mnakuwa mnaamini sana mashemeji. Unaona bwana ume mtu wangu ambaye anaweza hata akijua kodi namba zangu asumbui. Hilo tatizo. Watu sasa hivi imani imepungua sana. Jitahidi hilo.
Haya poa, tutawasiliana basi nikikamilisha hili swala.
Haya. Haina shida.
Haya.
Niambie kaka.
Naona tangu nipo kule na kuangalia naona yule sivai yule, lakini kumbukumbu yangu ambayo imebakia kwamba kwenye sura tu, lakini mwili sio wako ule ambao nakufahamu mimi.
Hamna bwana, kawaida tu kakaangu.
Maisha mazuri.
Maisha mazuri wapi? Watu tumeteseka chuo huko ndo tunarudi sasa hizi.
Chuo yani mwili umetoka kama hivyo.
Umeanza kadeva. Aha, niambie za huko.
Familia nashukuru Mungu inaendelea vizuri.
Na ndugu yangu
Hivyo yuko poa. Hivi nilikuwa naongea naye pale Frida.
Frida karudi?
Frida fikashauri hajakwambia?
Mimi sijaonana naye tokea nimerudi nina kama mwezi lakini hatujaonana.
Frida karudi ana siku kama ya 5 hivi.
Wala hata kuwasiliana kwenyewe hamna. Ah.
Na siku kama ya 5 hivi ndo tumetoka kuachana muda sio mrefu pale.
Bora hata ndugu yangu karudi jamani.
Naondoka hivi nakutana naye.
Masoko tulivyopotezana.
Na muda mrefu hivi inafika miaka 9 eh?
Tisa inafika eh.
Inafika eh?
Eh.
Maana muda mrefu sana. Hivyo hata hivyo Frida yuko mpweke sana. Maana rafiki zake alionekana wengi sana alikuwa nao kitambo, kwa wengi wengine hawapo sasa hivi.
Wapo baadhi lakini wengine wote washatawanyika tawanyika, maisha yashakuwa magumu, kila mtu anahangaika na upande wake.
Basi mimi nilikuwa naomba kitu kimoja kwamba ukifanya mizunguko yako mcheki Frida hapo ili naye apate company kidogo.
Nitaenda, ngoja kuna sehemu naenda hivi, wakati wa kurudi nitapita.
Kwa sababu jua Frida hajui kama yeye upo hapa, mimi naamini.
Na hisi atakuwa ajui.
Ndio. Kwa sababu ni hata kwenye maongezi yetu hajakuzungumzia. Unaona, lakini nikaangalia nikajisi hapa na Frida atakuwa anajua Vai hayupo hapa.
Aya, haina shida kakangu.
Basi sawa, Frida yupo, ana siku kama ya 5 yupo hapa. Okay, mimi hapa sasa hivi naelekea Mbezi. Kuna mzigo na kutuma.
Sasa usibaki kuna Frida.
Frida maana tutakuwa wote pamoja hapa kwa sababu hapa sasa hivi mimi naelekea Mbezi, kuna mzigo na kutuma. Alafu kesho asubuhi tu naelekea mkoani. Kwa sababu kule kuna shughuli tunazifanya mimi na mzee. Na mimi tukishazimaliza wote tunarudi hapa.
Ah, afadhali hata baba arudi nyumbani jamani. Familia ikae pamoja tena.
Basi sawa, mimi nikienda safari yangu kule na mimi nitakucheki. Kuna issue tutaongea kidogo.
Maongezi gani Kadeva? Mbona tunatishana?
Hamna, ya kawaida tu ambayo yanahusiana na nini na huyo Frida.
Kafanya nini tena ndugu yangu?
Hapana, hajafanya chochote. Ila tu kuna vitu vitongee ambavyo kuhusu na Frida, si unajua?
Ah, sawa, haina shida.
Wewe usiogope wala nini.
Haya kaka, haina shida.
Basi poa.
Haya, wasalimie.
Ah.
Imekuwaje Fahad nimemotea hivi? Mungu wangu.
Habari yako Frida?
Fahad, sijisikii kabisa kuongea na wewe leo. Kwa hiyo naomba uondoke.
Jisikii kuongea na mimi kwa sababu gani? Why? Mbona sikuelewi, unanichanganya.
Naomba unielewe. Usije ukasababisha nikafanya kitu ambacho nimekiota.
Nashindwa kukuelewa, hebu niweke wazi. Frida. Sikuelewi, niambie kitu gani ambacho kinaendelea? Frida, naomba niambie kitu ambacho kinaendelea, sielewi, unaniweka njia panda.
Hebu jaribu kuwa mwelewa. Sijisikii kuongea na wewe.
Ungeniweka wazi.
Naomba uondoke.
Anyway, sawa.
Kalimu, hebu sogea huko bwana, usinikalie hivyo, mimi sio mpenzi wako unajua.
Haya bwana. Ah, shika mzigo wako.
Okay, asante.
Mm. Alafu yule jamaa anaonekana alikuwa ananionea wivu, anahisi ni mpenzi wangu ni.
Hebu imagine kama ndo wewe ndio ungekuwa umevaa usika wake pale.
Ila ni kweli, maana na ile vazi lako la kitenge kimoja hata mimi wivu ungelishika. Eh? Sio poa.
Achana nayo mwana. Ah, karibu ndani.
Ah, ngoja nipunge punge upepo kidogo hapa.
Karimu, wewe bado upo hapa?
Acha dharau bwana. Usipache nimekaa mimi pale, sasa unaweza tena bado niko hapa.
Mimi najua umeshaondoka najua.
Hizo dharau hizo.
Haya, niambie.
Hapa kuna mtu nilikuwa na wasiliana naye hapa, na chat naye. Na Samuel anaenda kukutana naye mara moja.
Okay, poa.
Basi fresh, ngoja nikuache, alafu baadaye.
Haya, tupo.
Haya, poa. Kaka bado upo tu kumbe?
Samahani blaza, naomba tuongee dakika moja. Dakika moja tu.
Nakusikiliza.
Samahani ndugu yangu, nilikuwa nahitaji kufahamu Frida uko naye vipi?
Frida, unahisi mimi ni mpenzi wangu?
Hapana, nahitaji kujua kwa sababu Frida mimi nampenda sana. Nampenda kutoka moyoni. Yaani nampenda sana.
Nikutoe shaka tu. Frida kuna mzigo wake tu nilikuwa nimemletea. Hivyo.
Hakuna kitu chochote kinachoendelea kati yenu?
Wala. Ni mzigo wake tu nimemletea basi.
Basi nashukuru sana ndugu yangu. Sababu nampenda sana Frida. Nampenda sana ndugu yangu.
Poa, usiwaze.
Fahadi, mpaka sasa bado hujaondoka?
Frida, nakuomba na maongezi na wewe dakika mbili tu. Tafadhali naomba unisikilize.
Okay, njoo tuongee. Karimu, umeshafika mbali? Okay, naomba urudi nyumbani mara moja na shida na wewe. Haya, poa. Nakusubiri. Haya.
Frida. Oya Frida.
Karimu, nipo huku.
Vipi, kuna dharura?
Ulikuwa na maana gani kupiga hiyo picha?
Nilikuwa najifurahisha tu.
Ina maana kuwa umefurahi, si ndio?
Kiasi chake nilifurahi.
Na hii pia kwa najifurahisha.
Frida, naomba unisamehe, lakini sikuwa na maana mbaya. Frida, nimekuja kugundua wewe sio mwanamke wa kawaida, kwa sababu mazingira niliyopiga hizo picha haikuwa rahisi mtu mwingine yote kufahamu. Wewe ulifahamu vipi kwamba na picha kama hizo?
Kipindi unapiga nilikuona.
Oya mzee baba. Fresh fresh. Sasa sikia. Nishapata picha ya zile location kila kitu yani. Kwa kaa vipi? Nitakuletea tu next time nini utazicheki. Uangalie location nini na kila kitu. Basi poa poa. Poa, haina mbaya.
Karim, naomba nitupie kwenye dustbin hapo nyuma.
Nimekubali, lakini naomba unisamehe.
Unaweza ukaenda.
Lakini si umenisamehe?
Unaweza ukaondoka. Halo dad. Sijambo, unaendelea vizuri. Unakuja lini? Dad, kila siku kesho, kesho kila siku. Hebu naomba uje basi. Maana mimi nasumbuliwa, kila mtu ananisumbua hapa kwenye nyumba, mimi hata sielewi.
Ah, bwana, mimi nishachoka. Watu wananisumbua, mara mwanaume huyu anataka kunioa, mara huyu anataka hivi, mambo yamekuwa mengi. Kesho. Okay, sawa. Aya. Siku njema. Aya, asante. Hivi unategemea unachokitaka utakipata?
Naomba nisamehe sana mke wangu.
Huwezi kupata kwa sababu nimeweka nywila kwenye simu yangu.
Sana sana.
Naomba simu yangu.
Sikia basi.
Naomba simu yangu Fahadi.
Bwana kwanza pole kwa safari.
Da, nashukuru. Asante. Lakini kawaida nimeenda lazima nirudi, kwa hiyo sasa hivi nimerudi. Nashukuru Mungu.
Basi fresh. Sasa tusipoteze muda.
Ndio. Okay.
Issue ambayo nilikuwa nimekuitia, kuna dili la pesa nataka tulipige.
Okay.
Kuna sister moja hivi kauza nyumba yao mkoani huko. Sasa kaja ana kama milioni 90 hivi kwenye account.
Acha bwana. Nani huyo?
Si Frida?
Frida?
Frida ndio.
Frida huyu ninayemjua mimi?
Huyo huyo.
Frida yuko hapa?
Yupo.
Poa, nipo wakati mgumu sana. Anyway, nipe deal. Utajua nafanyaje.
Iko hivi? Hii issue inahitaji mtu mwenye elimu kama yako. Kuna mshikaji nilimcheki akanikataa.
Okay. Acha matani yako bwana.
Ehe.
Okay. Sawa. Nipe location. Location yake ikoje?
Kuhusu location mimi nitakucholea. Mimi nitakucholea nini alafu nitakulengesha kila kitu na najua jinsi gani utafanya utamaliza.
Ah, hiyo itakuwa imeisha hiyo.
Nitakucholea.
Kuna wakati mgumu lakini kwangu mimi imeisha.
Au si?
Hakikisha kila kitu kinakuwa yeah. Basi hakuna kitu kitakachoharibika.
Basi fresh.
Nakuhakikishia kabisa. Si unajua mambo yangu?
Ah, wewe tena mtu mbadi.
Si ndio wazee wa panya road, saka saka.
Kwa hiyo imeisha hiyo. Imeisha hiyo.
Hiyo imeisha. Wewe subiri majibu. Wewe ukinipa location then wewe nipe mchoro alafu nitajua nini nafanya.
Frida, unajua ni mwanamke makini sana.
Kwa nini?
Nimegundua kwamba wewe ni mwanamke mwenye akili sana kushinda hata mimi.
Unajua nini Fahadi?
Yes.
Sisi wanawake tumefanana maumbile, vitu mbalimbali. Lakini kila mwanamke amepewa upeo wake. Na hivi ulidhani kama mimi nikatapeliwa?
Yaani kwa hivi, kwa muda mchache ambao ulikuwa nayo kwenye mahusiano. Kwa muda mchache ambao ulikuwa nayo kwenye mahusiano, Nimegundua vitu vingi sana kupitia wewe, na kuna kitu ambacho nilikitaka kwako nimekikosa. Hivyo basi niache nikuache tu na maisha yako, na mimi niendelee na mambo yangu. Asante.
Nahisi kama kuna kitu aliona, sababu nilipomtizama macho yake niligundua kwamba kuna kitu anafahamu.
Shoga yangu, unataka kuniambia simu yako hukuweka nywila?
Hata sikumbuki,
Unamaanisha nini?
maana jana nililewa kwa hata sijui kilichoendelea kitu gani. Unajua nini? Hapa bidi tuwe nyumbani, kuna kitu nataka nikakifanya. Abel, ina maana kuwa mpaka saizi hiyo gari bado iko garage? Ah, nina shida na hiyo gari leo. Naomba ufanye hivyo bwana. Okay, poa.
Mambo Frida?
Poa, vipi?
Freshi. Twende basi nikupeleke.
Hapana Jomo, kuna usafiri wangu nasubiri nakuja kunifuata.
Ah, Frida, ina maana pikipiki haupandi? Eh?
Napanda.
Twende basi nikusogeze.
Okay, twende. Ngoja goma kuamka. Asante Jomo.
Usijali, ila baadaye na mazungumzo na wewe nitarudi.
Okay, poa, karibu.
Jomo, naomba umsaidie Frida, maana kuna watu wanamzonga.
Nimsaidie kivipi? Maana leo nimeonana naye na nimempeleka nyumbani kwake, lakini hajaniambia chochote.
Itakuwa aligafirika tu.
Aya, unataka nimsaidie nini?
Ni kuhusiana na elimu yako ya IT.
Kuhusu code number? Sawa, nitamtafuta. Saizi kuna sehemu naenda, nikirudi nitamtafuta.
Sawa.
Mbona mnanichanganya? Naomba uwahi nyumbani kwako. Nahisi kuna mtu yupo nyumbani kwako.
Kuna nini?
Nahisi kuna mtu yupo ameingia nyumbani kwako.
Hebu subiri kwanza, kata simu kwanza, subiri.
Frida! Frida! Ah, we Frida wewe, ina maana unisikii? Frida! Simama, samani kidogo, samani hapo. Frida. Unajua tokea kule mimi nakuita Frida, Frida, Frida. Kuna jambo nataka tuzungumze.
Kimwaga, unajua kwamba nina haraka. Nitakiwa niende nyumbani, kuna ambaye nitakiwa niende na appointment.
Sawa, mimi nimekuelewa. Mimi naomba unisikilize dakika moja tu tena mimi.
Tutaongea muda mwingine, sina muda.
Frida, Frida. Sasa wewe mbona unanifanyia hivyo? Unajua mimi nataka nizungumze nini na wewe? Frida.
Nimeshtushwa sana na ujio wako. Maana kuna mtu ananipigia simu ananiambia nyumbani kuna ugeni, kumbe ni wewe Daudi.
Ya, ni mimi. Vipi za miaka?
Nzuri, umepajaje nyumbani kwangu?
Hapa mjini ukielekezwa tu unafika. Siwezi kupotea.
Okay, samahani kidogo. Halo Egi. Ah, ni Daudi ndio yuko hapa nyumbani, usiwe na wasiwasi. Okay, poa. Daudi, hivi unajua kama sijapenda ujio wako hapa nyumbani kwangu?
Ya, hata mimi nisingependa kwa sababu nimekuja ghafla kama chafya tu. Sijatoa taarifa.
Okay. Una shida gani?
Safari hii nimekuja kivingine kabisa. Ningependa tuwe wapenzi.
Hivi unajua kama ni jambo ambalo haliwezekani?
Ina maana bado una msimamo ule ule?
Nadhani majibu unayo.
Bado una yale yale? Okay, sawa. Wacha mimi niondoke. Tutaonana wakati mwingine.
Karimu. Karimu, kwa nini unamfanyia hivi Frida?
Kivipi yani?
Umeniambia nyumbani kwake kuna mtu na mimi nimempigia.
Sikia, swala hilo mimi sina muda tena wa kulijadili.
Karimu, Kumbuka zile pesa sio za kwako.
Sikia nikwambie, harakati zangu mimi wewe hazikuhusu. Kwa hiyo acha kabisa kunifuatilia. Sisi tumeelewana?
Karim, Karim.
Kimwaga, mbona nifuata mpaka huku?
Unajua nini Sister Frida? Mimi unavyoniona Kimwaga, na lengo zuri sana na wewe, kwa sababu nikiangalia wale vijana wanaoingia na kutoka, kuna kitu wanakihitaji kutoka kwako, ila sidhani kama utakuwa unakifahamu hicho kitu ama la.
Kimwaga, mimi najitambua. Hebu nafanya katapeleka rahisi kama unavyofikiria.
Hapana, sijakuwa na maana hiyo, ila nilikuwa tu nataka nijaribu kukushauri kitu, lakini tuachane na hayo mambo. Kuwa na amani, sawa? Achana.
Naomba naishe mara moja wa simu.
Basi ndio hivyo. Mimi nimefika mpaka pale kwa Frida. Lakini yule mwanamke bado yuko na msimamo wake vile vile. Hajapoteza umakini hata kidogo. Ila usijali. Kila kitu kitakuwa sawa. Deal litawini tu na pesa utazipata. Mimi nakuhakikishia hivi.
Sawa sawa. Na vipi location haikusumbua kidogo? Hata kidogo hivi labda yani?
Haikunisumbua. Yaani kwa jinsi ulivyonielekeza na picha ulizonipa. Ule mtaa ilikuwa ngumu. Na ndio maana nilipofika pale nikakuta mlango umekaa kiasala sala, mimi geti limekaa kiasala, mimi nikaingia moja kwa moja ndani. Hata yeye alishangaa akanikuta mule ndani mimi, lakini ndio hivyo fresh.
Basi pamoja.
Au sio?
Acha mimi niwahi kwanza sehemu hivi.
Basi baridi bwana.
Poa poa.
Mpe hai cha moyo.
Kama tulivyoongea Jomo, kwa naomba usiniangushe. Naomba saa 7 kamili mchana ufike nyumbani.
Inaonekana unaupenda sana huo muda kwa sababu hii ni mara ya pili unaniambia nije saa 7.
Unajua nini Jomo? Saa 7 kwangu ni muda ambao nakuwa free sana. Kwa hiyo naweza nikatumia huo muda kufanya mambo yangu. So kama ukipata muda fanya hivyo.
Basi sawa.
Agi mwanangu, unajua mimi nimepagawa. Usione jana vile nilikuwa kawaida, nimepagawa kweli mwenzio mwanangu.
Mama, usijali yataisha.
Yataishaje na wakati rejesho ndio linakaribia, na hapa nilipo sina hata mia. Na wale wanafilisi wale watakuja kuchukua fenicha zote ndani hapa.
Mama, sasa hizo hela zote tutazitoa wapi?
Ndio hapo napovurugwa mimi.
Baba mdogo, nashukuru sana kwa zawadi ulizoniletea.
Asante.
Nimefurahi sana sana.
Asante sana.
Na kitu kingine, jana nimeongea na baba Huwa ananiahidi mara kibao, nikiongea naye ananiambia nakuja kesho, nakuja kesho, lakini hatimizi.
Kweli.
Lakini jana nimeongea naye akasema kwamba atakuja kesho, sijui kama ni kweli.
Kweli atakuja kweli, hata mimi pia alinipigia simu aliniambia na safari ya kuja Dar, na kweli atakuja. Atapitia pia nyumbani.
Itakuwa vyema. Na nilipenda nifahamu kwamba leo utalala hapa nyumbani au unaondoka.
Leo sitalala, kuna mizigo imekuja bandarini nafaa nikaitoe. Kwa hiyo ngoja nishughulikie, kama nikimaliza mapema nitarudi au nitakufahamisha.
Sawa basi naomba nikusindikize.
Okay, sawa.
Ima, hivi unamfahamu Daudi?
Naam. Hapana, simfahamu.
Huyu hapa.
Huyu namfahamu. Alisha kufika hapa nyumbani.
Okay, basi unamfahamu kama ndio hivyo. Kuna mzigo nahitaji upeleke, umpelekee. Kwa hiyo jiandae, ukimaliza niambie nikupatie.
Sawa, haina shida.
Haya.
Nakwaje bro?
Kama kaa.
Huo mzigo umetoka kwa Frida.
Poa.
Naweza kwenda?
Ya, unaweza ukaenda.
Nadhani huo mzigo unaukumbuka. Sasa basi, kaa mbali na mimi, la sivyo utaenda kukaa nyuma ya nondo maisha yako yote na ukawa chakula cha watu wenye njaa. Sitaona hasara kwa hilo.
Unajua nini Karim? Mimi ile dili siwezi kuifanya kwa sasa hivi. Naona tu bora niachane nayo.
Kwa nini?
Kwa sababu Frida mimi nishawahi kumfanyaga kitu mbaya sana kipindi cha nyuma huko interior huko tulikuwa interior fulani huko. Unajua? Kwa hiyo nilimuingilia kimwili bila ridhaa yake. Na ndio kitu ambacho mimi kinaniumiza kichwa. Nahisi kabisa naweza nikapotezewa maisha yangu au dira nzima ya maisha kwa hatua tuliofikia.
Ese.
Kwa hiyo siwezi kufanya tena hiyo dili.
Vinginevyo labda utafute tu mtu mwingine. Maybe kanini mkafanikiwa.
Unajua nilikuwa nakuaminia sana. Sana na nikajua mimi na wewe tukikaa hivi hii issue inaisha faster. Ila sio kesi kwa mlolongo huo. Fresh mwanangu, nimekuelewa.
Au sio?
Ila usiwaze.
Baridi mwanangu.
Poa mzee baba.
Kila la heri.
Amani amani.
Yes.
Agi, usione na kusumbua. Na shida sana na zile pesa.
Yaani uji wako wa leo unaonekana kabisa kweli una shida na pesa. Lakini wewe usiseme na jamaa yako wewe. Vipi, ilishia wapi?
Kumleta nilimleta, alikuja. Lakini bado ngoma ngumu.
Unajua siwezi kumsaliti rafiki yangu kwa sababu ya pesa.
Agi, zile pesa ni nyingi. Tukizipata hata maisha yako pia yanabadilika.
Sawa. Ila usikie manani moja kwa moja kama nimekubali la. Mama, mbona hapa?
Nimesikia kila kitu mlichokuwa mnaongea hapa. Yaani Agi mwanangu, unapewa dili la hela alafu unalikataa. Na wakati unajua kabisa hapa nyumbani sisi tuna matatizo ya marejesho. Kweli mwanangu?
Mama, hizo pesa zenyewe ni za wizi. Alafu ni pesa za watu.
Hata kama mwanangu wewe ulitakiwa ulifikirie hili la hapa kwanza. Eh?
Mama, naomba niache kwanza.
Hivi mtoto ana akili kweli huyu?
Egi, kwani umeamua kunifanyia hivyo?
Kufanyaje?
Kwa hiyo na wewe umeamua kuwa kama wale, si ndio?
Sikuelewi unamaanisha nini?
Namba chipu yangu. Namba chipu yangu Egi.
Samahani Frida, niliingiwa na tamaa kwa sababu nilikuwa na shida.
Egi, hata ungekuwa na shida milioni 1 ungenifuata mimi ningekupatia. Kesho saa 7 mchana naomba ufike nyumbani.
Frida, naomba nije kesho asubuhi kwa sababu kesho mchana sitokuwa na muda.
Abeli, naomba uje unifuate mtaa wa Swala ya hii barabara ya kushoto. Okay, poa. Mungu wangu, Egi anaweza kafikia huko kote? Hapana, hawezi kufikia huko kote. Mama, kwani Egi kaenda wapi leo?
Egi katoka, lakini muda si mrefu atarudi.
Maana nimemotea vibaya sana najua.
Umemotea vibaya nini tena?
Nimeota namdai chipu.
Sasa umeota unamdai chipu tu ndio unakuwa na wasiwasi hivyo mwanangu?
Unajua nini mama? Mara nyingi mioga ndoto zangu huwa zinatokea kweli. Na ndio maana nilivyoamka tu nimeenda saluni moja kwa moja nikapitia hapo.
Ah, hamna bwana, hamna kitakachotokea, ni ndoto tu hiyo mwanangu.
Ah, okay.
Agi mwanangu.
Ina maana mpaka leo hujafikiria tu kuhusu lile swala?
Mama, nakuonea hadi huruma. Itanibidi tu nimsaliti rafiki yangu Frida ili nipate hizo pesa nikarudishe kwenye rejesho.
Kweli mwanangu?
Ndiyo mama.
Utakuwa umefanya la maana sana, maana bado wiki moja tu wale watu watakuja. Wakija kufilisi, yani naweza wakija kufilisi hapo ndani hizo furniture zote hizo. Sijui hao majirani tunawafanyaje sijui.
Usijali mama, nitalishughulikia. Wewe niachie mimi.
Basi nashukuru mwanangu, yani mimi ngoja nikuachie hilo swala ulishughulikie. Yaani utakuwa umefanya jambo la maana kweli.
Usijali mama. Jomo, mimi ngoja niishie hapa, sikufikishi mbali.
Okay, poa, baadaye basi.
Ila Jomo, kuna issue nilikuwa nataka tuongee. Sitaka kuongea pale mbele ya mama. Kuhusu ile issue ya kumsaidia Frida nahitaji tuisitishe. Kuna pesa nahitaji kuzipiga kwa Frida.
Frida si rafiki yako lakini?
Ni kweli, lakini mama yangu ana shida ya pesa. Na endapo atazipata kwa kipindi hiki atakuwa huru sana.
Tunaipigaje?
Niachie mimi. Nitakuwa nakwambia kila kitu kinachoendelea.
Okay, poa. Tunaanza lini?
Nitakwambia, usijali.
Basi poa, baadaye.
Mwisho wangu mimi ilikuwa ni kucholesha tu dili na kukuambia wewe kwamba Frida ana hela na kushiriki mimi sitoweza.
Aisee. Sasa mimi nafanyaje hapa? Maana mimi nilikuwa kutegemea sana wewe kwa kila kitu. Nikajua kwamba wewe kwako kila kitu kimeisha. Sasa tena unavoniambia tena wewe huwezi kufanya hilo dili. Sasa mimi nafanyaje hapa?
Cha kukushauri, mtafute Agi. Maana Agi ni mtu wa karibu sana na Frida. Ukimpata yeye jambo lako litakamilika.
Agi. Agi? Kulisupport hili sijui, ila nitajaribu. Nitajaribu kumshawishi. Akikubali basi fresh.
Sawa.
Haya poa, mimi nipo.
Haina nini.
Unajua unazingua. Frida ana pesa nyingi sana. Tushirikiane tupige zile pesa. Ukizingatia wewe na yeye mpo karibu sana.
Karim, tatizo sio kuungana. Tatizo mimi sikuamini. Namwamini sana Jomo.
Ah, sawa, kama nao umekataa haina shida. Ila bado tunachezea hiyo.
Okay, Agi, ngoja mimi nikuache.
Kesho asubuhi nataka nije kwako, maana kuna issue nataka tuongee. Ila nitapitia kwanza saluni. Au utanipitia ili tuje wote kwako?
Kwa kesho siwezi nikakudanganya, sina muda wa kutoka kabisa. Nitakuwa nyumbani nafua.
Okay, basi haina shida, mimi nitakuja maana nina matatizo.
Matatizo gani unashinda kuniambia hapa?
Usijali, nikiwa kwako nitakuwa huru zaidi.
Okay, poa. Wewe ukiwa free njoo.
Okay, haina shida.
Agi, najua michezo yako yote unayocheza juu ya Frida.
Unajua nini kuhusu mimi?
Najua unataka kumtapeli Frida. Hata Kasimu alitoka alikufuata ili muweze kushirikiana kumtapeli mwenzenu, lakini ulimkatalia kwa sababu wewe unashirikiana na Jomo.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Frida yule ni rafiki yangu. Na right kata, hata kama right kama ningekuwa nataka kumtapeli, kulikuwa hakuna haja ya Jomo wala mtu mwingine yoyote. Mimi mwenyewe ningeweza kufanya hicho kitu. Sio, unanielewa? Sina unyama wa staili hiyo.
Sawa, inajulikana kabisa wewe ni rafiki yake, lakini kwa ulipofikia sasa hivi wewe sio una urafiki kabisa na Frida. Yaani wewe umeweka tamaa mbele kuliko urafiki ambao mnao. Mwenzako mbona anakuamini? Eh? Kimekukuta kitu gani wewe? Ila kuwa makini.
Vai, ni kweli kwamba nipo kwenye mpango wa kutaka kumtapeli Frida. Na ninafanya haya yote kwa sababu ya mama yangu. Mama yangu yupo kwenye matatizo makubwa. Anadaiwa marejesho. Na wale watu wamepanga kuja kumfilisi mali zake zote.
Agi, nimekusikiliza vizuri tu, lakini maneno yako hayajanishawishi chochote kile. Kwa sababu ulikuwa na uwezo wa kunyanyuka na kufika kwa rafiki yako kukaa naye chini mkaongea. Frida ni mtu wako karibu. Alikuwa na uwezo wa kukusaidia na ukaenda kutatua matatizo yako.
Pesa anadaiwa mamangu ni nyingi sana. Na sijaona njia nyingine ya kuweza kupata hiyo pesa na kumkomboa mamangu.
Kwani mamako yeye alivyokopa alikuwa anategemea pesa atazipata kwa Frida? Si alikopa akijua atapambana kwa mipangilio yake aliyofanya akaenda kukopa ili apate kurejesha hela za watu. Sasa kwa nini wewe unatumia njia za hatari kwenda kuchukua hela kwa mwenzako uje utatue matatizo yako nyumbani kwenu? Nimekwambia toka mwanzo, Agi, huu mchezo unaocheza utakuja kukuponza. Yaani utakupotezea kila kitu kwenye maisha yako.
Nimekuona hapa maana nilikuwa na yeye kutafuta na nilikuwa naelekea kwako hivi. Nilikuwa naomba tuongee angalau dakika mbili tu.
Yaani huko nilikotoka nimeshasimama zaidi ya mara moja. Na pia nawahi saluni. Kwa hiyo nilikuwa naomba ungeniacha kwanza niwahi, then nikitoka tu saluni nitakuja moja kwa moja nyumbani kwa Frida tuongee.
Ni sawa, lakini haya maneno tunataka kuongea ni vizuri tungeongea kwa sababu tukiongea mbele ya Frida haitoleta picha nzuri.
Haya, nakusikiliza.
Sasa nilikuwa nataka kuambia kitu kimoja tu kwamba Frida si mtu kama mnavyomfikiria. Ni Frida ni msichana ambaye anatumia akili zaidi kuliko hata mtoto wa kiume. Hakuna jambo lolote mtakaweza kulifanya asilijue. Alafu msikia kuna tetesi kwamba unamshikisha mpaka Jomo katika jambo lako hili. Kwa nini usimshauri Jomo akafanya kutumia kipaji chake kumuingizia hela ya halali na kuliko kufanya hela ya dhuluma?
Aisee. Yaani huko nilikotoka Frida pesa. Hapa wewe Frida pesa. Hizo pesa ni za kwenu?
Ni kweli, sio za kwetu. Lakini hata pia wewe ni za kwako. Hebu jaribu kuchunga Urafiki wenu usije ukapotea kwa tamaa za pesa ndogo kama hizo. Sawa, nyinyi mmekaa muda mrefu sana, mmeshazoeana. Hivi unaona akigundua kitu kama hicho unachotaka kumfanyia, utajiweka katika nafasi gani? Hebu jaribu kuchunga nafasi yako iliyokuwepo, usije ukapoteza urafiki wenu.
Ushakosa za kazi za kufanya? Yaani kazi ya udriver imeshakushinda. Unaona uongezee na kazi nyingine ya upelelezi, si ndivyo? Eti.
Sikia, mimi ninachokushauri tu, nisingependa kuona urafiki wenu unapotea, kwa sababu nyinyi ni marafiki wa muda mrefu sana.
Ile pesa ambayo nataka kuichukua kwa Frida kwake yeye ni pesa ndogo sana. Sio, unanielewa? Frida na pesa zaidi ya ile. Unanielewa? Na kitu kingine, ile pesa sio rahisi kuvunja urafiki wetu wa miaka mingi huko kwa pesa ndogo kama ile. Acha kufuatilia mambo ya watu, fanya mambo yako wewe.
Hivi Abeli atakuja kweli?
Atakuja, maana nishaongea naye sikasema yuko hapo Wasibu tu, kwa sio muda atafika.
Maana mama ana ratiba za kutoka nyumbani. Kwa hiyo inabidi anapotoka mimi niwepo nyumbani.
Okay, poa, tusogee pale tumsubiri. Okay, ngoja mimi niwaache.
Sawa.
Poa.
Vipi kesho utakuja nyumbani?
Ya, nitakuja ila sitokaa sana maana kuna sehemu nataka niende.
Halo. Njoo basi unifuate. Haya, poa. Okay, ngoja mimi nisogee hapo mbele kidogo, nitakuja kufuata hapo.
Haya, poa.
Kwani tunafeli wapi?
Hapana, hamna tunapofeli.
Hivi nadhani huu mpango utafanikiwa kweli?
Tutafanikiwa tu. Tatizo muda bado hujafika.
Ila poa. Ngoja kwanza kesho nikienda tutajua tunafanyaje.
Okay, poa.
Kaka, mimi nakusikiliza wewe tu. Na muda mchache sana kukaa hapa.
Hata mimi pia mambo yangu huwa nafanya kwa muda mchache sana. Tutumie dakika moja tu kwenye haya maongezi.
Sawa, tuchange. Mimi natoa dakika moja ziwe mbili.
Haina shida. Ila mimi kwenye hizo mbili napunguza sekunde 40. Tubakiwe na dakika moja na sekunde 20.
Sekunde ya kwanza.
Najua upo kwenye mchakato na wewe za kutaka pesa za Frida.
Inaweza kuwa kweli, lakini nisingependa harakati zangu tuzungumzie maeneo haya.
Basi fresh. Ila naomba tushirikiane kwenye hili jambo.
Hapana. Kwa sababu tayari kuna mtu nipo naye ambaye nishashirikiana naye. Kwa hiyo nisingependa kuongeza mtu wa tatu.
Okay, kama hutaki, haina shida. Nitatafuta mtu mwingine mwenye elimu kama yako.
Dakika moja na sekunde 20.
Nashukuru nimekuwahi, maana nilikuwa nakuja kukuona.
Ni kweli nilikuwa natoka, lakini na muda mchache sana.
Okay, naomba dakika 2 tuzungumze.
Dakika 2. Nakupa dakika 1. Twende tukazungumze.
Okay, poa.
Nakusikiliza.
Mbona siku niliyokuambia uje nyumbani kufika?
Mimi nilivyoona ule muda ulioniambia saa 7 nije, ulivyopita tu sikuona sababu ya kuja tena.
Okay, tuachane na hayo. Hivi unajua kwamba kuna watu wananifuatilia na wewe pia ni mmoja wao?
Sio kweli. Mimi nafikiri hizo ni fikra zako tu.
Jomo, itakuwa ni vyema kama mimi na wewe tukavunja ule ukaribu. Kila mtu ana maisha yake.
Sawa. Huu ukaribu ulikuwa ni kwa ajili ya kukusaidia wewe tu. Na nashukuru mimi tayari nyumba yangu hii hapa nishamaliza kujenga. Sasa hivi nipo kwangu. Na sifikiri na wala sitegemei kama nitakuja kwako kulia shida yoyote unisaidie.
Okay. Itakuwa vyema.
Nafikiri muda umeisha tayari.
Asante kwa muda wako. Najua leo niko over, nilikuwa sitamani kutoka nje unajua. Lakini hapa nilipokea simu za kuna sehemu natakiwa niende.
Du. Yaani leo nimekuja hapa nilikuwa na ratiba ya kuondoka saa 12.
Ni sehemu ya muhimu kwa sababu kuna mzigo baba ameniagizia inabidi nikauchukue.
Basi sawa, jiandae tutoke wote.
Okay. Okay, poa, itakuwa vizuri.
Okay.
Halo. Mbona line zangu zote mbili ziko hewani? Umenitumia pesa? Okay, sawa basi ngoja niangalie. Halo baba. Samani, kuna jambo hapa limenitokea kiasi kwamba siwezi hata kuelezea. Kwa hiyo nakuomba hiyo pesa uliyotuma kwenye simu yangu, naomba usitishe muamala. Ndiyo, naomba urudishe. Okay, sasa hivi. Haya, sawa.
Unaiona hii chip? Hii chip ni ya Frida. Ina milioni 4. Nahitaji tuitoe. Mimi ni maskini jeuri. Tukifanikiwa kuitoa hii pesa, utachukua milioni 1.5 na mimi nitachukua milioni 2.5.
Against. Upo serious au unaleta utani? Yaani mimi nichukue milioni 1.5 uchukue milioni 2.5?
Yeah. Pia kuileta hapa kwa sababu nakuamini na tushafanya madili mengi sana.
Namba ya siri si unayo?
Yeah, ninayo.
Namba siri
52 86.
Milioni 4. Agnes, wanasema salio lako halitoshi.
Halitoshi?
Ndio.
Wewe. Hebu angalia vizuri. Nimeshuhudia mwenyewe kwa macho yangu mawili. Hela inaingia humu.
Sasa
Hebu uliza salio kwanza.
Ngoja tuangalie salio, ngoja tuangalie salio. Taja namba siri, taja namba siri.
52
52 86.
86.
Agnes. Angalia salio kuna shilingi 44.
Hey. Jomo uweze, nimeshuhudia kwa macho yangu mwenyewe hii hela inaingia kwenye hii laini. Milioni 4.
Agnes, juzi Frida kaja hapa. Nimemtambia sana. Na nikamwambia kwamba mimi tayari nyumba yangu nishamaliza. Sitegemei kuja kuomba shida yote kwako. Hapa hii milioni 1.5 nilikuwa nishapanga kwamba niwaite mafundi wamalizie nyumba ndani. Sijaweka floor. Afu vitu kama hivi.
Hii pesa imeingia kwenye hii chip. Nimeiona kwa macho yangu mawili.
Sio kweli. Sio kweli. 44.
Sielewi imekuwaje.
Kwa tunafanyaje kuhusu hiyo chipu? Unaitupa au?
Hapana, tusiitupe. Kwa sababu tutakuwa tumemlostisha kuliko hata hichi kitendo ambacho tulikuwa tunataka kukifanya. Nitaangalia jinsi gani naweza kuirudisha.
Basi sawa.
Unakimbia unaenda wapi? Egi. Nadhani ujumbe wangu utakuwa umepata kutoka kwa mama. Yote haya niliyaota na mpaka mama nilimwambia. Kasoro Jomo tu ndo kaongezeka. Nilimwambia mama kila kitu. Na nikajua kwamba nilichokiota kitakuja kitokee kweli. Egi, kaa ukijua kwamba wewe ni zaidi ya rafiki. Ni kama ndugu yangu. Unaamua kunifanyia hivyo, si ndio? Au ndo malipo yako, si ndio? Yote niliyoyafanya kwa mama, kwako, kujitolea kwa moyo mmoja. Lakini bado nafanya haya. Pesa kitu gani? Nimetumia shilingi ngapi kwako? Bei gani nimetumia? Mama yule sikaumwa. Ulitoa shilingi 100 wewe? Yote hayo niliwajibika. Hata baba akisikia hili swala ataumia sana. Yaani lazima leo muume. Na hawezi kuniamini kama ni wewe ndio unafanya jambo hili.
Frida, nilikuwa na shida.
Ni shida gani ambayo mimi kwako sijawahi kuisevu? Egi, ni mangapi ambayo nimeyasolve kwako?
Samehe Frida.
Ni jambo gumu gumu ambalo siwezi kukuelewa. Na sio kwangu tu, hata kwa mtu yote baki. Naomba chipu yangu. Egi, naomba chipu yangu. Ima.
Naam.
Unajua nimeishi naye vizuri sana. Nilikuchukulia kama ndugu yangu. Na sikutaka mtu yote ajue kwamba wewe ni nani pale ndani. Kwa ndio maana nikakuonesha kama wewe ni ndugu, ni mtu wangu wa karibu. Kutokana na jambo ulilofanya, Alikunipendeza kwa sababu umesababisha maisha yangu yamekuwa ni ya mihangaiko huku na kule. Sababu laiti kama wewe usingefanya jambo kama hili, yote haya yasingetokea. Na ukae ukijua kwamba siko nayo moyoni kabisa, yote nishasamehe. Kama kuna kitu chochote umekisahau nyumbani, kwa hiyo naomba uniambie, au kama na pesa yako yote ambayo unanidai ambayo sijakupatia, naomba uniambie, mimi nitakupatia. Au kama kuna kitu umesahau nyumbani, unaweza ukaniambia tukakifuata.
Hapana, sikudai chochote na wala sijasahau chochote.
Okay, nafurahi kusikia hivyo. Na ningependa nikusihi kitu kimoja. Ukae ukijua kwamba kuna maisha mengine baada ya haya. Ulivyonifanyia mimi, kuja kumfanyia na mtu mwingine, binadamu tumetofautiana. Kwanza kamfanyia mtu mwingine, akaja akachukua tofauti, sio kama mimi. Kwanza akafanya mambo yakawa makubwa sana kwenye maisha yako, yakawa matatizo. Mimi sina mengi. Naomba nikutakie safari njema. Kwa vipi leo utashuka Kigamboni?
Sidhani, maana leo mama yuko nyumbani. La nitaangalia, nitakwambia.
Itakuwa ni vyema kama utanipa company. Tutaenda wote afu tutarudi wote.
Sawa, usijali. Ila kama sitofanikiwa kwenda, kesho nitakuja nyumbani.
Okay, poa, haina shida.
Okay.
Abeli, tuondoke. Nawe pia utakiwa kuwa miongoni mwa wale.
Ni kweli, maana hata yeye alinishawishi sana, ila sikufanikiwa kuingia kwenye mtego.
Unajua kwamba usitamani pesa ya mtu ukiwa hujui unaipata wapi. Na Ima niliishi naye vizuri sana kama ndugu, na hakuna mtu yote aliyetambua kwamba Ima ni nani pale nyumbani, lakini alinikwaza sana, ndio maana nikaamua kumfukuza.
Kweli, lakini siwezi kuwa hivyo.
Okay, tuondoke.
Lakini ngoja kwanza, kwani ni nini ulichowafanya mpaka wamepoteza fahamu?
Okay, karibuni, mjisikie mko nyumbani, kuleni.
Asante.
Asante.
Vipi Karimu, mbona unaongea sana Jomo?
Hamna. Niko fresh, siwazi.
Okay, mimi niko ndani.
Haya, poa.
Karibu. Mbona mwangalia sana Jomo? Kuna tatizo?
Mwacha nishangae, pengine anifahamu.
Tuleni, tuleni. Halo. Eh, Abel. Hebu njoo nyumbani chapu. Okay, poa, fanya haraka.
Kama movie.
Na walivyokuwa wajinga, kila mmoja pale nilimpa kodi namba yangu.
Ni ipi hiyo?
Saa 7 kamili.
Unamaanisha 700?
Yeah.
Kodi namba?
Hiyo 700 ni nini?
Kwa mimi uelewa wangu hii ni saa 7 kamili. Kwa sababu Frida alikuwa anapenda sana hata appointment zake kuzipanga saa 7 kamili.
Aisee. Kwa hiyo ina maana 700 ndo kodi yake. Ah,